Karibu. Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian. I have a guest today. Welcome.
Alongside bro Boss Jasolo.
Boss Jasolo.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Ngoma yako Hermit ni ngoma nzuri sana.
Inafundisha sana mambo ya mapenzi.
Na hapo unajua sasa sisikii Kijaluo. Hapo mwisho kuna kitu unasema. Unaweza tuambia inamaanisha nini?
Pale tu ni kamisemo kadogo ambayo inaelezea watu heshimu ndoa, kitu kama hiyo.
Ukikuwa kwa ndoa usifanye nini?
Sasa unasema mapenzi ni tamu lakini usilambe ya wenyewe. Kumaanisha ya ndoa achana nayo. Sasa unaweza tu linda hiyo yako, ndoa yako, ama kama wewe ni Gen Z, tafute warembo, achana na mama. Hiyo tu ndio iko hapo.
Gen Z, umesikia Boss Jasolo ametoa ngoma kali sana, Hermit by Midusa Boss Jasolo, iko pale YouTube. Naomba nyote mwende msubscribe, mlike na mshare kwa sababu ni ngoma mzuri, rhythms ni kali, lines ni kali, na anasema watu wa ndoa wakae kwa ndoa, mwache kutunyang'anyia watu masoko.
Gen Z pia wanalia, sababu wanatoka nje ya ndoa, wanawanyang'anya hao Gen Z moja.
Sasa challenge iko kila pahali.
So ni challenge kubwa sana. Eh.
Asante sana.
Aya.
Nasikia Edwin Sifuna alikuwa ametolewa, lakini nasikia koti zimesimamisha.
Yes. Unajua kutoa mtu kwa system ya tuseme kwa mfano, unajua ODM iko na structure ambayo inafaa kama unataka kufanya kitu you call people, then ukishaita watu wakae chini, wale ambao mnafikiria wanaenda kinyume, yani wanapinga kitu kwa hiyo chama.
Yes.
Sasa mkifuatilia due process, at least hata koti ione ilifanyika, then you don't need to take anybody to court, but they didn't follow the rules. So but
Koti imesimamisha, nasema Edwin Sifuna hawezi tolewa kama Secretary General.
kwa sababu procedure haikutumika, wanachama hawakuulizwa, wale wa grassroots, wale wa grassroots.
Procedure ikutumika, wanachama wako so ni mpaka NDC, Linda Mwananchi.
Sasa Linda Mwananchi, so wangeulizia wananchi waki pale chini, at least ungeona kulikuwa na sera, but mbona wakuwa na haraka kutoa Sifuna kama wanajua NDC inakuja? Si wamtoe huko.
Gladys Wanga anasema hakuna makosa imefanyika.
Hey, Gladys Wanga, I think hiyo ni opinion ya Gladys Wanga na interest yake, siwezi pinga.
Makosa hakuna yenye imefanyika. Sasa sources zetu zinasema hii kitu ni kama president ndiye amepiga simu, kwa sababu Sifuna walikuwa na mkutano wa kwanza, Sifuna hakuwa ametolewa, lakini tena hii ya pili ya saa 10 akatolewa.
So unajua always walikuwa wanapima maji inafika wapi, wakangojea reaction pale kwa mtandaoni, kwa mabloggers, wakaona reaction inaenda aje, wakaona it's like kumekulu kidogo ama hawakujua exactly, so wakaamua tu let us go to the last move because the main move was tuhakikishe Sifuna ametoka kwa kiti.
Sifuna leo Sifuna amekuwa na interview na the whole group ya Caleb Amisi, Babu Owino, Sifuna mwenyewe, na kumekuwa na mtu mmoja hapo mwenye amenishtua, Winnie Odinga.
Yes. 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 Yes.
Unasoma nini hapo?
Mimi kama kijana barobaro, kitu yenye nasoma hapo hapo ni very clear. Unasikia umehesabu au vijana wote ni vijana, si wazee. Sasa hii ni timu ya vijana wenye wanataka wanaangalia future, na kuna timu ya wazee wenye wanaretire na Ruto. Sasa ukiangalia ODM vile imesplit, kuna ile ODM ya vijana wenye tutakuwa pale viongozi 2032 wakati sasa vijana wanachukua uongozi, in case Kenya Kwanza iwe ama UDA.
Okay.
Lakini kama sisi vijana wenye tumekuja huku upinzani na tushinde, tutaingia mapema. But in case tusipoingia, hii timu yote ya ODM yenye imeingia kwa Kenya Kwanza ama UDA itaenda retirement na William Samoei Ruto.
So in your opinion, timu ya Dr.
Yes.
Oburu Odinga, Junet Mohamed, Abdul Nasir na Gladys Wanga, ukiweka kando na kando na akina Babu Owino, Edwin Sifuna, unaona Oburu Odinga ni youth leader.
Yes. Yes. Yes.
Mbona unasema ni mzee?
Oburu Oburu Odinga, yes, sijakataa ni youth leader kwa sababu ni opinion yake, lakini real life yeye ni youth leader kwa dream, kwa ndoto.
Ni youth leader. Hey. Anasema damu bado ni kijana. Watu waangalie damu, wasiangalie miaka.
Sasa unajua damu ingekuwa kijana angeelewa, angetetea vijana ambao waliuliwa wale wapate vitu zao kwanza, then the 10 point agenda ambayo Raila na Ruto walisign wangeshughulikia. I don't see the hurry of ODM kuingia kwa UDA ndani ndani kabisa kama time bado iko. Unaona? Sasa hii haraka yenye wako nayo yote ni ya nini? Wanakuwa kama msichana mwenye hana pale. Eh?
Junet anasema baba aliwacha broad based.
Hawezi enda kwa Gachagua. Na wanasema Sifuna anataka kuwapeleka kwa Gachagua.
Sasa hiyo ni maoni ya Junet Mohamed kwa sababu labda kuna kitu Junet Mohamed amepata kachai mahali, sasa sisi hatuwezi jua. Unajua mtu ukiona mtu anapiga drums mahali, lazima kuna sababu.